Haleluya. Ujumbe wa Roho Mtakatifu unatoka katika Yohana. Unaweza ukaandika, sio mahubiri yangu lakini yameunganishwa na mahubiri mchana wa leo, lakini ni Roho wa Bwana amesema. Kwa hivi utasoma kuhusu kisima ama birika. Na siku moja Yesu alitembea mahali hapa na watu, na mtu mmoja aliyepooza akawa sababu nyingi za kumwambia Yesu kwa nini anaendelea kuwa katika hali ile. Yesu akimuuliza kama anataka kuwa mzima, na Roho Mtakatifu anasema kipo kisima hapa, wote ambao watakuwa tayari Bwana atawafungua. Haijalishi hali wanazozipitia, hali walio nazo, magumu walio nayo. Haleluya. Yohana sura ya soma mstari wa kwanza. Haleluya. Lakini nikusomee mistari michache tu. Mstari wa pili unasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana ambayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina mabao matano. Hivi vilikuwa visima. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa nao walipooza wakingoja maji yachemke. Haleluya, amen. Alikuwepo mtu hawezi katika maisha yake, na Yesu alitembelea siku hiyo. Yuko mahali hapa anakuuliza. Haleluya. Kuna kisima ambacho ni cha uponyaji. Kila kinachokuzuia, ikiwa ni dhambi, ikiwa ni imani pungufu, ambapo unamchanganya Mungu wa kweli wa madhabahu, Mungu aliye hai na Mungu wa dunia hii na uchawi na uganga, acha, kwa kuwa Bwana asema kizuizi kinachokuzuia sio kitu kwake. Anakuuliza kama unataka kuwa mzima na kuishi hatima aliyokuambia. Thank you so much. That was an awesome performance, Angels of Worship. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Simama juu sasa. Ninakwenda kusoma neno la Bwana mchana huu leo. Wangapi wamebeba Biblia zao? Hakuna anayekwenda shambani pasipo jembe na akalima. Nyosha Biblia yako juu. Huwezi kwenda katika shamba bila jembe la kulima. Usiache Biblia yako. Sikiliza, mimi nina Biblia ofisini pale. Hapa nina Biblia mbili. Ofisi hapa Biblia. Ofisi ya mambo ya kidunia Biblia. Nyumbani Biblia 18. Kwenye gari Biblia moja. Hakuna mahala nitakwenda isipokuwepo Biblia. Fanya hivyo. Wewe moja tu unaweza ukatembea nayo kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Wanaotaka kutoka katika hali walizo nazo, piga kelele, mwambie Bwana niko tayari. Haleluya, haleluya. Wanaosema ya kwamba wamechoka na hali wanaoipitia, sema nachoka. Rudia tena, nachoka.
Haleluya. Fungua pamoja nami Wafalme. Wafalme wa pili. Bado nawasubiri vijana waliokaa na wazee ambao hawana maumivu ya miguu. Kama huyu mama amesimama hapa, basi hakuna anayeweza kuumwa miguu zaidi yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi ninakusubiri wewe ambaye ni mkuu kuliko Yesu anayeingia sasa hivi, uweze kusimama. Haleluya. Umefika Wafalme wa Pili sura ya pili. Ninasoma pamoja nawe mstari wa 19 hasa ule wa 21. Nasema, soma pamoja nami. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, Takusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini
maji yake
hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Elisha akasema,
nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Mstari wa 21, maandiko yanasema
akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Sema hakutatoka tena. Rudia tena, hakutatoka tena kufa, kufa wala kuzaa mapooza katika maisha yangu. Sema katika familia yangu, sema katika elimu yangu, sema katika biashara yangu, sema katika kazi yangu, sema kwa watoto wangu, hakutakuwa tena kufa, kufa wala kuzaa mapooza. Nimesimama leo kutangaza kwamba Bwana ameniambia, Roho Mtakatifu amenituma nikwambie, haleluya, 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 haleluya. Anaisikia hii sauti ya kwamba kutakuwa na roho ya kufa kufa na roho ya kuzimia zimia. Oh, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anasema ninaamini hakutakuwa na kutokuzaa wala kuzaa mapooza. Aseme wi
haleluya. Geukia jirani yako mwambie, je, maisha yako yamejaa mapooza?
Sema kuna roho ya mapooza inayoharibu maisha yako. Kila unachoona ni kigumu, kila unachoona hakifanikiwi, mwambie iko roho. Hiyo roho inaitwa roho ya kuzaa mapooza. Ayayayaya, nimesimama kama nabii wa Jehova leo, nimesimama kama nabii wa Mungu leo kutamka kwa ajili yako mwanamke, kutamka kwa ajili yako mwanaume, ya kwamba chumvi, Roho Mtakatifu, oh, haleluya, haleluya, Bwana mabwana, yeye aliye chumvi wa ulimwengu, Mungu aliye hai, yeye aliye maji ya uzima, asema
hakutakuwa na kufa wala kuzaa mapooza. Amina, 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 amina. Haleluya. Unaweza kusema kuna nini? Sikia, angalia, rudisha pale andiko. Biblia inasemaje?
Biblia inasema una kazi nzuri, lakini hakuna kinachotokea. Biblia inasema umezaa watoto wengi 9, lakini hujui walipo. Biblia inasema ni kweli unalima mashamba, hiyo ardhi inaonekana kuwa ni nzuri, wengine wakilima wanavuna, lakini wewe ni mapooza.
Mwambie jirani yako kuna sababu. Haleluya.
Biblia inasema maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Sikiliza, maandiko hayasemi Elisha alipeleka chumvi kwenye ardhi. Maandiko hayasemi Elisha alichukua chumvi akaweka kwenye nchi. Nchi ni ardhi yenye mipaka, yaani shamba lako heka moja ile unaweza kuita nchi kwa sababu unaimiliki. Chumvi haikuwekwa kwenye ardhi.
Biblia anasema maji yalikuwa hayafai. Kwa nini maji hayafai?
Geukia jirani yako mwambie wamedumbukiza. Mwambie wamedumbukiza
uchawi, uganga, vinyago, sanamu, maashera
kwenye maji.
Kwenye maji. Sema tunatakasa, tena tunasafisha.
Sema ninatakasa, sema ninasafisha. Chemi chemi, sema tunakwenda kwenye chanzo. Wanaokwenda Malagarasi twende, wanaokwenda Ruvu twende, wanaokwenda Malagarasi twende. Biblia inasema akaenda mpaka kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini alienda? Kwenye chemi chemi, kwenye nini? Kwenye nini?
Kwenye chanzo.
Sema kwenye chanzo. Sema kwenye chanzo. Sema tunakwenda kwenye chanzo. Ikiwa baharini tunakwenda, ikiwa ardhini tunakwenda, ikiwa angani tunakwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka niseme na wewe ya kwamba mambo mengi, maisha ya kutokuongezeka, maisha ya kutokuwa na thamani, maisha ya kutokuwa na baraka, kuna chanzo. Inawezekana unaingia kanisani na kutoka, lakini huendi kwenye chemichemi. Unaona nchi haikuzalii, unaona nchi inazaa maposa, lakini ujue ya kwamba tatizo ni maji. Hakuna ardhi inayozaa kama maji hayamwagwi kwenye hiyo ardhi, lakini maji yanayomwaga kwenye hiyo ardhi, maji yanayo kwenye hiyo nchi yakiwa hayafai, yakiwa yamerogwa, yakiwa yametegwa, yakiwa yamenenewa, yakiwa yamelaaniwa, sikiliza nikwambie, hakutakuwa kitu chenye uhai kitakachotoka katika maisha yako. Nimesimama tena, nimesimama leo, nimesimama tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba hautakuwa mtu wa kuzaa mapozo. Haleluya. Sikiliza, nini unazaa mapoza? Inawezekana kama inavyo katika Mathayo 27 mstari wa 25, Wayahudi walimwambia Yesu, damu yako iwe juu yetu na watoto wetu. Yaani baba yako alitamka neno la wewe kuzaa mapoza. Yaani ndugu zako, yaani wale ambao umezaliwa nao, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, walisema laana. Walimwambia Pilato, tunachukua hiyo laana, na ili ujue ya kwamba tumeamua, tuko serious, tumedhamiria. Sikia,
Sio sisi tu, sisi na uzao wetu. Hebu sema kila neno
lililotamkwa na wazazi wangu na mababa, sema futa, sema nalifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya,
haleluya. Lakini unaweza kusema hii roho ya mapoza imetoka wapi? Mgeukie jirani yako muulize, ni wewe?
Haleluya. Katika Yeremia sura ya 7 na mstari wa 18, maandiko yanasema watu wanaweza kukusanyana, familia inaweza kuinuka, familia inaweza kwenda mahala, familia inaweza kufanya ibada, familia inaweza kwenda kwa miungu, inaweza kwenda kwa malkia mbinguni
kwa ajili yako. Yaani mtu anaweza kwenda kwa ajili ya kazi yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu soma Yeremia 7:18. Kwa ajili ya kazi yako akaweka kuzaa mapoza kwenye kazi, akanena na akaweka kuzaa mapoza kwenye kilimo chako, akaweka na akanena kuzaa mapoza kwenye biashara yako, akaweka na akanena kuzaa mapoza katika ndoa yako,
familia ama kundi la watu.
Haleluya. Biblia inasema, wewe unayesoma usome. Haleluya.
Yeremia 7:18. Biblia inasema
unaweza kutumia microphone. Haleluya. Biblia inasema
watoto huokota kuni, na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga,
hiyo ni familia, huo ni ukoo, watu waliokubaliana
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
wanafanya ibada wanatoa sadaka, wanatoa kafara,
wapate kunikasirisha mimi.
lakini Wanafanya hivyo juu yako.
Je, watu hawa wanikasirisha mimi?
Lakini amina, amina. Lakini wanafanya hivyo juu ya ndoa yako, wanafanya hivyo juu ya mahala ulipoketi panapokupa chakula. Wanasema faida hiyo haitakuwa ya kwako, faida hiyo utafanya kazi itakuja kwetu. Wanasema no, watoto wako hata kama wamesoma hawatakusaidia. Watasoma, wataajiriwa, lakini watakusahau hata kama wewe ni baba. Wanatamka roho ya mapota, wanatamka roho ya kufa kufa. Sikiliza, nimesimama leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kama walitoa kafara, kama walimwaga damu, kama walitoa sadaka za kinywaji kwa wachawi wa dunia hii, kwa malkia wa mbinguni, shetani mwenye umbo la kike anayewapa wachawi uchawi, anayewapa waganga uganga, ninainena damu ya mwana-kondoo inayotiririka Kalvari kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba kila lililonenwa, kila lililopandwa, mashada yaliyopandwa kwa damu ya mwana-kondoo yang'olewe.
Haleluya, amina. Lakini inawezekana maisha yako ni ya kuzaa mapoza kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema baada ya dhambi Mungu alimwambia Adam, ardhi itazaa michongoma. Alimwambia Kaini, utakuwa mtoro.
Ardhi ikafungwa
kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo dhambi ni moja ya kitu kinachofanya maisha yako yawe maisha yanayozaa mapooza. Utawekwa mahala pazuri lakini hautafanikiwa. Utawekwa kwenye kiti fulani, utaondolewa. Watu watatamani wangekuwepo hapo, lakini wewe hawaoni chochote unachokifanya, hawaoni matokeo katika maisha yako. Haleluya. Imeandikwa katika Yeremia 22:30 ya kwamba andikeni habari za mwanamke huyo, andikeni habari za mwanaume huyo, hatafanikiwa katika maisha yake yote, hata kiketi katika kiti cha uweza, katika nafasi ya kufanikiwa,
yeye hatafanikiwa.
Hiyo ni tamko ambalo mwanadamu anaweza akatamka. Hilo ni tamko ambalo watu wanaweza kutamka. Can you make it Swahili, please? Most of us are Swahili speakers. Hallelujah. You can use the PowerPoint presentation to put that just the same text there. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. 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 Sikiliza, roho ya kupoza ni nini? Roho ya kupoza ni roho inayokuacha uanze. Roho ya kupoza ni roho inayokuacha uanze, lakini haitakuacha umalize.
Narudia.
Roho ya kupoza, roho ya mapoza ni roho inayokuacha uanze, lakini haitakuruhusu umalize.
Haleluya. Itakuruhusu uanze mahusiano na kijana, binti ama wa kiume. Atakuja anasema nakupenda, ataleta hata posa, wazazi watamkubali, atakwenda kwa mchungaji, anaweza akatoa mahali, lakini kabla ya kufunga na wewe ndoa anasema hapana. Sababu ni nini? Hata mimi sijui. Hiyo ndio roho mapooza.
Sikiliza, roho ya mapoza itakuacha. Utaomba mtaji utapewa. Ulikuwa unahitaji 500,000, utapewa 1,000,000. Kuna mahali unatafuta pa biashara, hakika nakwambia utapata, na watakwambia hapa tunalipa 50,000 kwa mwezi, lakini wewe fanya biashara kwa miezi 6, utatulipa ukifanikiwa. Itakuacha uanze biashara, lakini sikiliza, ukishaanza kufanya biashara
utapata hasara. Hiyo ni roho ya mapoza.
Biblia inanena ya kwamba mwenye haki ataanguka mara ya kwanza atasimama, mara ya pili atasimama, mara ya tatu atasimama, mara ya nne atasimama, mara ya tano atasimama. Na mimi ninasema hata mara saba, sema nitasimama.
Lakini muulize jirani yako, mnong'oneze, mwambie wewe umeanguka mara ngapi? Mwambie mbona ni mara 19. Biblia inaruhusu mwisho mara 7.
Yaani unapokaribia mwisho, unaposema ninakwenda kwenye mavuno, unaposema ninapokea sasa mafanikio, unaposema nitaketi na kufurahia, uharibifu unaachiliwa, ndipo uharibifu unaonekana. Roho
Ya kuzaa mapooza. Biblia inasema Elisha, hii nchi si unaiona? Kama uonavyo hii nchi ni nini? Ni njema. Hii nchi ni nzuri. Hapa mahala kila mtu anapataka. Hiki cheo kila mtu anakitaka. Hii nafasi kila mtu anataka.
Lakini wewe ukiketishwa mambo hayaendi. Kuna watu utakuwa bosi wao, lakini ukiwapa maagizo hawatatekeleza. Kwa nini? Kuna maneno yalitamkwa. Biblia inasema katika Maombolezo 5:7, baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, lakini wamechukua maovu yao.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninasema na wewe mchana wa leo, ninasema na binti huyo siku ya leo, ninasema na kijana huyo siku ya leo,
ya kwamba kwenye chemichemi, kwenye chanzo, kwenye maji yanayotakiwa yarutubishe maisha yako, takiwa yalete uhai kwenye maisha yako, kuna roho ya mauti, kuna roho imepandwa. Nimesimama kuing'oa, nimesimama kumwaga chumvi kwa jina la Yesu Kristo. Elisha akasema, nileteni chombo kipya, nileteni chombo kipya, kanunueni chumvi ambayo haijatumika. Mikononi mwangu nina chumvi. Haleluya! Ninakwenda kwenye kile chanzo cha maji, haijalishi ni kwamba ni chini ya ule mletemo, ni chini ya ule mbuyu, kijijini kwenu Peramiho, kijijini kwenu Msalato, haijalishi ni kwenye mto Malagarasi ama kwenye milima Udzungwa, kokote wako wanatuma malaika leo, sema nakwenda.
Haleluya,
amina.
Roho ya kuzaa mapooza husababisha kifo. Elisha anasema hakutakuwa kwako
kufa, kufa wala kuzaa mapooza.
Mangapi umeanza yamekufa? Unahesabu mawazo mangapi ya kazi, ya biashara umeanza yamekufa?
Hapo mawazo yamekufa, kile ulichokianza kimekufa, kwa sababu roho ya mapooza italeta kutokuzaa, italeta kutokuongezeka. Sikiliza, tumeandikiwa kuongezeka, haleluya. Tumeandikiwa kuzidishwa, haleluya. Ndivyo Bwana alivyosema, utazaa na kuongezeka, sicho unachozaa kife, wala kiwa hakina thamani. Sikiliza,
umewahi kumwona mtu aliyepoza? Mtu akipoza mkono hawezi kuinua hivi mkono wa kulia. Mtu akipoza mkono wa kushoto hawezi kuinua. Mtu akipoza miguu hawezi kutembea. Katika ulimwengu wa roho inawezekana umepoza. Wanakuona unaamka saa 10 kwenda Kariakoo, lakini katika ulimwengu wa roho umepoza. Hauna unachokigusa, hauna unachokiweza. You cannot command anything. Huwezi ukaamuru chochote kitokee. Katika ulimwengu wa roho umeketi mahala. Katika ulimwengu wa damu na nyama unaonekana una move, unaonekana umeajiriwa, unaonekana umepata mshahara, lakini Fedha unayoipata huna hata kitu cha kuonyesha watu. Biashara unayofanya, faida unayopata, hakuna kitu unaweza kumwonyesha mtu. Ni roho ya kutokuzaa, roho ya mapooza, ni roho inayomfanya mtu asiwe na chochote cha kujivunia kutoka kwa kile alichokianzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Sema nakataa. Anasema nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sikiliza, iwe ni elimu. Umezaa mtoto was very bright, darasa la kwanza wa kwanza, darasa la pili wa kwanza, darasa la nne wa 29, darasa la sita wa 199, wamefungana wawili, alafu anabaki wa mwisho wa 200. Maana yake ni kwamba hakuna elimu kwa mtoto huyo. Hujawahi kuona mtu anaenda kifika darasa la saba mtoto anasema mimi sitaki shule. Mimi sitaki shule. Kwa nini? Kuna mwalimu simpendi. Na haendi. Mapooza, haendi. Yuko mtu mmoja ana nafasi nzuri, lakini anaamka asubuhi anasema mimi naacha kazi. Kwa nini? Sitaki tu kufanya kazi. Mpaka leo maisha yake ni ya kuhangaika. Unaweza ukafikiri mtu anapokea mshahara milioni 4, milioni 5 akasema sitaki kazi hii kwa mwezi. Anaamka tu anasema nakuja siku 7 tu mimi hii kazi naacha. Alafu leo unaweza ukamhesabia suruali 2 na moja inaburuza kwenye udongo.
Roho ya mapooza ni roho inayotoa mimba ikiwa na miezi 3. Roho ya mapooza, utabeba mimba ikifika miezi 9 mtoto atafia tumboni, kwa kuwa huyo aliye katika tumbo ni uzao wa Bwana, ni uzao wa Yesu Kristo, anakuja kubadilisha maisha yako. Roho ya mapooza, roho ya kufa kufa
inaamuru kifo. Wiki ya 35. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema kwa jina la Yesu.
Sema nakataa.
Hujawahi kuona watu ambao walikuwa wanapendana sana, alafu inafika mahali amwambia mimi natamani hata kukua. Ni kwa sababu Mungu aliwaunganisha hao, lakini mizimu inasema hapana, hao wawili watakuwa moto, hao wawili watafanikiwa, hao wawili lazima tuwatenganishe.
Kuna mambo yanatokea unajiuliza, hupati majibu, lakini kwenye chemichemi maji hayafai. Na mahali walipowekwa kwenye nchi yao wamiliki na kutawala, unazaa mapooza.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma mstari wa 22 wa Wafalme wa Pili sura ya 2. Kwa kuwa mahubiri yangu ni matamko. Sikiliza, unaweza ukaangalia historia ya maisha yako, namna ulivyokwenda hata hapo ulipo, ni uharibifu wa kiasi gani umetokea, nani ameuachilia huo uharibifu, nani amezuia. Watu wengine katika mikono yao imepita neema kubwa na hawajui ilipo. Biblia inasema
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 22. Biblia inasema,
Maandiko yanasema,
hivyo yale maji yakapona hata leo.
Hebu sema maisha yangu, maisha yangu.
Maisha yangu, Maisha yangu, Maisha yangu.
Rudia tena, maisha yangu. Sema pokea uzima, pokea uzima.
Pokea uzima, Pokea uzima.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema maji yakapona.
Kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na ugonjwa unaoleta kupooza kwenye maisha yako. Fikiria mmea unaokua, unalima shamba la ngano, Unalima shamba la mahindi, unaona mahindi yamekuwa vizuri, yanachukua na mtoto, lakini wakati unategemea punje za mahindi zianze kuonekana, hazionekani. Wakati unasema unakwenda kuvuna, unapomenya mahindi yale hauoni kitu. Kuna roho ya uharibifu.
Roho ya mapooza ni roho inayokutenganisha wewe na watu ambao Mungu amekuletea katika maisha.
Sikiliza, huwezi kufanikiwa bila watu. Hakuna aliyefanikiwa bila mtu aliyeumbwa na Mungu. Hata ungekuwa nani, Mungu hutumia watu kumfanyikisha mtu. Roho ya mapooza inakugombanisha na yeye ambaye Mungu amemweka kwa ajili yako. Mgeukie jirani yako, mwambie tusigombane. Mwambie tusigombane. Mwambie ninakutegemea wewe. Mwambie
ni wewe. Ni wewe.
Haleluya. Yuko mtu ambaye anatakiwa akusemee mbele za wengine. Yuko mtu ambaye anatakiwa atamke ushuhuda wako mbele za wakuu. Lakini roho ya mapooza, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokuzaa, roho ya kutokuongezeka, roho ya kutokumiliki itakufarakanisha na mtu. Haleluya. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie usifarakanishwe na mchungaji. Wangapi wananiangalia? Niangalie usoni. Katika uso wangu utaona kuna jasho, si ndio? Si ndio? Unadhani kwa nini Elisha alitumia chumvi? Kwa nini Elisha alitumia chumvi? Kwa nini hakutumia kitu kingine? Biblia inaongea kwa habari ya agano ama maagano mawili tu ambayo Mungu anayatambua.
Agano kuu
la sasa ni agano la damu ya Yesu. Sema agano la damu ya Yesu, ama sema damu ya Yesu ni agano. Lakini sikiliza nikwambie, agano la kale, agano la kale, kitu kilichotumika kuweka, kuthibitisha,
kufanya agano liwe la milele
ni chumvi. Hebu sema chumvi. Rudia tena, chumvi.
Sema agano la chumvi.
Haleluya. Unaweza kusoma Mambo ya Nyakati wa Pili 13:5. Unaona jasho hili,
kila maji ambayo Mungu
ameumba yana chumvi. Sikiliza,
kila maji unayoyaona
yana chumvi ndani yake.
Maji ya bahari yana chumvi
kupita.
Maji ya ziwa Tanganyika yana chumvi. Maji ya ziwa Victoria yana chumvi. Hata ungechimba kisima kuna chumvi. Maji yaliyoko mwilini mwako yana chumvi. Ukilia machozi yako yana chumvi.
Chumvi ni uzao wa damu. Chumvi inatoka katika damu. Unapotoka moshi, unapolia, unapotoka jasho, hii inatoka kwenye damu. Damu ina kitu kinaitwa serum na maji, lakini hayo maji yana chumvi. Biblia inasema walipokwenda juu ya msalaba
wakakuta ya kwamba Yesu ameshakufa, hawakuvunja miguu, lakini mmoja wa askari
alichukua mkuki akamchoma katika ubavu. Biblia inasema damu maji vikatoka. Biblia inatumia damu na maji kwa sababu damu ni ishara ya ule wekundu. Amen. Na maji kwa maana yakimiminika chenye chumvi. Kwa hivi maji yoyote hurejesha uzima kwa chumvi. Yesu akasema nipeni chumvi, chumvi mpya, na inawekwa kwenye kiriba kipya na inawekwa kwenye chombo kipya, kwa kuwa ninapeleka uhai ndani ya maji yaliyokufa. Sema mimi ni chumvi.
Mtu mmoja amka aseme mimi ni chumvi. Amka sema mimi ni chumvi. Mwambie jirani yako nimetumwa na Bwana chumvi. Haleluya. Mwambie nimetumwa na Bwana nilete uzima. Mwambie nimetumwa na Bwana nilete urejesho. Mwambie nimetumwa na Bwana mauti iondolewe kwenye maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie, chumvi itatumika hata leo. Ukiona shamba lako halizai, shamba la mahindi magunia 100 unapata mawili, nakwambia funga na kuomba, ita jina la Yesu, mwaga damu ya Yesu na useme kama vile Elisha alivyomwaga chumvi, ninamwaga chumvi. Haleluya, haleluya. Hakutakuwa tena kuzaa mapoza wala kufa kufa. Hata kama ni kitu umeketi katika ofisi yako,
ofisi ya Tigo Pesa, ofisi ya chakula. Haleluya, haleluya. Unaketi kwenye kiti, unasema wewe kiti, kwa damu ya Yesu utakuwa chumvi. Kila mteja atakuja kukalia. Mwaga chumvi na itakuwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa kuwa kwa imani kila kitu hutokea, kipo chanzo. Haleluya. Na hicho chanzo lazima kitakaswe, kisafishwe
kwa damu ya mwanakondoo. Nimesema kila uhai wa mwanadamu unategemea chumvi, na chumvi ndio kitu pekee kilichopo kwenye kila maji, hata kwenye machozi yako. Nimesema usimkasirishe mchungaji. Mgeukie mwenzako mwambie usimkasirishe mchungaji. Watu wengine wanazaa mapoza kwa sababu ya wachungaji, wanawanena mabaya wachungaji. Sikiliza, mchungaji akilia kwa ajili yako hautoki, hutoki. Nasema hutoki, kwa kuwa sio tu Mungu ataangalia machozi yake. Hebu niletee Ezekieli 24:15 16. Lakini machozi yake yana chumvi. Ama ndio maana usifanye makosa ukamfanya mama yako aliye. Usifanye makosa ukamfanya baba yako aliye.
Utazaa mapoza mpaka utakaporudi kwa mama na kwa baba na kusema naomba rehema, mpaka utakaporudi kwenye madhabahu na kusema hii madhabahu inisamee, vinginevyo hautafanikiwa. Ndio utasoma, unaweza ukawa profesa.
Nimemwona mimi profesa, yaani profesa ana umri wangu, kaachana na mke, watoto wamheshimu, hana kiwanja, sio nyumba, hata ardhi hana. Profesa wa chuo kikuu. Mapoza
itakuacha. Unaweza ukafanikiwa kwa baadhi ya mambo fulani, lakini utaishi maisha ya ukosefu, utaishi maisha ya huzuni, utaishi maisha
kuwa na thamani mbele za watu. Haleluya. Umefika pale? Aha.
Sikiliza, watu wa Bwana hawatakiwi kulia.
Biblia inasema, msomaji,
mama yako hatakiwi kutoa machozi.
Ezekieli 24:15. Andiko lianze na hilo. Haleluya.
Ezekieli sura 24 mstari wa 10.
Baba yako asilie.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, Mwanadamu, tazama,
mama yako asilie.
Hili ni neno linahusu mchungaji, ndio.
Ninakuondolea kwa pigo moja tu
Kuhani asilie.
mteule wa macho yako, walakini hutaomboleza wala kulia, wala yasichuruzike machozi yako.
Sikiliza, watu ambao Mungu amekataa wasilie kwa ajili yako, hakikisha hawalii. Na ukiona wanalia, fanya haraka.